Kwa mtu ambaye anafuatilia football na umecheza football, unaweza sema Simba hakufanya warm up ya kutosha, kwamba ile mili ni kama vile ilikuwa imeshalala.
Kwa bado hawajaingia mchezoni.
Yani bado hawaja adapt mazingira kwa haraka haraka. Yani unaona mtu kama vile anateleza uwanja sio na nini na nini. Alivyozungumzia Hamisa hapa kuelekea kwenye mechi ya kesho, uwezekano wa kumnyima nafasi kweli RS Berkane asipate hata nafasi moja, hiyo mianya kuzibwa nini na nini, Simba ana hiyo nguvu, maana shughuli kesho ni mbili, ushambulie na ulinde.
Yeah. Na uzuie. Yani mechi ni ngumu. Kuna ugumu ambao anaweza akaupitia mkubwa sana. Na unajua
Na ugumu wa kwanza ni goli mbili alizoruhusu.
ndio ngumu po hapo. Umegusia hapo matukio ambayo yalifanya wao waweze kuconcede magoli. Moja ya kitu ambacho inawezekana kilishangaza wengi, na sasa wale ambao wanaifuatia RS Berkane msimu huu, ni kuona lile bao linafungwa na Mamadou Lamine Camara. Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa afungi magoli huko nyuma. Mipira mingi ya kona, watu wengi ambao huwa wanatazama ilikuwa inapiga kona ni center back Yusuf Dayo, captain, ndio huwa anafunga sana magoli.
Okay.
Kwa mipira ya kona huwa anamwangalia kwa sababu ya kimo pia, lakini pia ni mfungaji. Ni beki wa kati lakini ana mabao 5, ana assist 3, mchango wa mabao 5. Ni mchango mkubwa sana ambao hizo ni sifa za mshambuliaji kabisa. Kwa hiyo inawezekana kwa research ya haraka haraka binafsi baada ya kuona lile bao nilijua goli limefungwa na Dayo kwa sababu ndio ana tabia kama hizo. Lakini baada ya kuona Kamara kidogo nilishtua. Kwa hiyo hii ni kitu kingine ambacho Berkane anatupa kwamba inawezekana Simba wenyewe walifanya research wakaona watu gani ambao wanashambulia mpira wa kona, watu gani wengine wakiacha wale ambao wanacheza maeneo ya ushambuliaji ambao wanachangia sana magoli, wao wakamuona Dayo tu. Kuwezekana hata concentration kipindi kona inapigwa haikuwa huku, ndio maana hakuna mtu yoyote aliweza kureact mpaka Kamara anapiga anaenda kuupiga ile mpira kwa kichwa. Si wale mastabaki wawili wala si Fabrice Ngoma ambaye anaendana kidogo kwa urefu, kwa sababu wote wana nchi sisi tofautiana point tu. Kwa hiyo ni issue ya kwanza kwamba unaenda kupambana na timu ambayo inawezekana wewe ukabaki tu na Osama Lamlio uwe na mabao 5 wanafunga sana, lakini Poba sana amerejea na mabao 3.
Wachezaji karibu wawili ambao wamerejea.
Yule mwingine ni fullback. Vipi kuhusiana na huyo? Yaani kipindi wewe una concentrate na Osama Lamlio ambaye nyakati zake ni chache. Unajua ile mechi baada ya kufunga bao kuonekana tena. Inawezekana mechi nyingine ambayo tutamuona ni ya bao tena.
Yaani maana ni mtu wa moment.
Basi kwa unakabiliana na timu ambayo ina watu wengi sana ambao wote kudili nao ni ugumu. Kwa hiyo ni ugumu ambao wa kwanza.
Lakini Nsajigwa, mbona kama unatutisha? Yaani si Simba hatuwezi kushinda hii mechi.
Anasema kwamba sio kushinda.
Kaka, shida nini wewe?
Ambacho mimi nakizungumza hapa ni ambacho tayari kimeshatokea na wote wamekiona.
Ehe.
Si kwamba nakitunga. Hayo ya kesho ni mengine ambayo siwezi kuyatabiri. Yaani ambacho nikizungumza mimi ni sifa ya hii timu ambayo inaenda kukabiliana na Simba, ambao hata Simba wao pia wameiona mechi yao. Kwa sababu matukio ambayo naelezea hapa ni matukio ya mechi yao kwa asilimia kubwa, achana michezo mingine ambayo imepita. Kwa hiyo type cha kwa kuelekea mechi ya pili, hilo ni swali lingine tena. Na juzi ni jana nilisema ugumu unakuja tangu msimu huu umeanza. Simba hakuna mpinzani mgumu amekutana naye kama huyu, kama RS Berkane.
Acha bwana. Hata Yanga msimu huu.
Yanga afiki kwa RS Berkane.
Eh?
Yanga afiki kwa RS Berkane.
Goli ile mtu mpaka akajifunga kaka.
Na ndio maana ile mechi ya Yanga Simba na walikuwa na momenti nyingi za kufunga magoli kuliko Yanga. Ndio maana mechi imeisha hapa na analalamikia nani? Si mwamuzi, penalti 3. Kwa nini? Yaani Simba anawezaje kupata penalti 3 kwenye box la Yanga kama Yanga alikuwa na mechi nzuri kuliko Simba? Yaani unafikaje mara nyingi kwenye box la mpinzani kama wewe ulikuwa mbovu, yeye ndio alikuwa bora kuliko wewe?
Kwa hiyo Kayoko ikabidi achukue jukumu.
Kayaka alichukua jukumu pamoja na nani Ateba mbele kwa sababu mwanzoni kabisa. Kwa ukiona lawama kama hizo zinaenda kwa mwamuzi kwamba hujatoa penalti, sio kuna mtu kakosa goli, maana yake hiyo timu ilikuwa inafika mara nyingi kwenye lango la mpinzani. Hiyo ni mechi ya Yanga.
Almasri ile game.
Mechi ya Al Masry lile nilizungumza mapema kipindi naenda mechi ya mkondo wa pili, nikasema Simba akishindwa kufunga bao mbili dhidi ya Al Masry basi hatupata tena nafasi ya kwenda nusu finali, kwa sababu ni timu nyepesi kwake kuliko timu yoyote ambayo ameshacheza robo finali.
Du.
Na kweli goli mbili tunaweza kufunga kirahisi kabisa.
Sio kuna excuse ya pichi pale kaka.
Lakini hata kama mechi ya kule Cairo ilikuwaje,
Wameshinda wale, wametekeleza wajibu wao.
wameshinda, si ndio? Lakini mechi imeisha, wanalaumiwa kwamba watu wanacheza na washambuliaji walikuwa wachoyo, sio na ubinafsi. Kwa nini? Kwa sababu timu ilifika mara nyingi kwenye lango la Al Masry. Lakini kwenye hii mechi iliyopita si tumeona on target hakuna.
Ndio.
Mashuti 4 kwenye box yote yanakuwa blocked, hakuna on target.
Dakika 90
Lakini ile mechi imeisha, goalkeeper anasifiwa kwamba kasave sana.
na watu wanashangilia.
Mechi imeisha ya kule ile Al Masry, washambuliaji wa Simba wanalaumiwa. Lakini hii mechi umesikia mtu yoyote na mlaumu labda Ateba kakosa goli?
Hapana.
Umesikia mtu yoyote anamlaumu labda Teteza akakosa bao?
Walishukuru tu goli mbili zimefungwa kwamba tunaweza tukageuza.
Goli mbili zimekuwa chache. Ukiona hivyo maana yake mechi ilikuwa ni ngumu na wote tumeona namna gani ambavyo Simba alipata tabu kutengeneza nafasi.
Okay, sasa kama alipata tabu ama kulikuwa kuna ugumu wa kutengeneza nafasi kwa Simba. Tayari Berkane ana mtaji wa goli mbili.
Of course.
Huoni kama ndo mzigo Mzito zaidi kwamba wale wajomba wanakuja wanatengeneza tu of course safu ya ulinzi wawe solid zaidi, yani waoneshe ugumu, wasioneshe mianya kwa Simba, maana ukionesha tu mianya ya Simba kupita anapita, na mtu wa kwanza wa kuweza kupita kwenye hiyo mianya ni Mpanzu.
Yeah. Na moja ya kitu ambacho timu za Kiarabu huwa kinasaidia, lakini pia huwa kinawaangusha mara moja moja ni mipango ya kazi ya mechi za ugenini. Yaani kwa ubora wote ambao Berkane tunauzungumzia hapa, inawezekana kesho tukapigwa na surprise, labda kaamua tu kulinda. Afu hiyo unalinda mechi siku ndio imekukataa. Ni hapo ndo unafungwa sasa tayari. Ni moja ya kitu ambacho huwa kidogo kinachanga timu nyingi za Kiarabu. Yaani unakuta walikuwa na mechi nzuri sana wakiwa hapo nyumbani.
Okay.
Lakini kwa sababu wanamtaja bao mbili bao moja, unakuta prime inabadilika kabisa. Na kibaya zaidi unakuta mechi inaukata. Kwa hiyo haya mambo huwa yanatokea. Ndio maana hapa sifanyi utabiri kwamba Simba haiwezi kufunga, lakini nazungumzia ugumu ambao anaweza akaupata.
Kocha anakiri kwamba Berkane wao ni the best of all. So far wana idadi kubwa ya zaidi ya wachezaji ambao last season wamecheza final stage na wamepoteza mbele ya Zamalek.
Mcheza finali, yes. Ya Zamalek ya.
Anamtaja Simba kwamba ni mchezaji mmoja, ila kundi kubwa ambalo la wachezaji ambao yupo nao pale, of course for the first time wanaenda kucheza.
Ambaye amecheza finali kwa mara ya kwanza.
Hii inaweza ikawa ni sehemu ya ugumu wa game kwa engo experience sijui nini, ni sehemu.
Ni sehemu. Ni sehemu, ndio maana hata mechi ya kwanza jana niligusia kwamba mechi ya kwanza sasa kipindi cha kwanza ugeni wa finali kwa Simba tuliuona namna gani ambavyo experience iliwasumbua tofauti na watu ambao walikuwa wanachezana.
Okay.
Kwa hiyo pia ni sehemu. Wakati mwingine pia kuwa na wachezaji ambao ni mara kwanza wanacheza finali, ukiacha tu hiyo matokeo hasi kwamba watakuwa sio na pressure na vitu vingine. Wakati mwingine pia huwa inabadilisha, inaweza kuwa ni advantage pia.
Okay.
Namna gani tuna ambavyo kwa sababu ile mechi ya kwanza imeisha. Mimi naamini kuna somo ambalo ameweza kulipata kwenye eneo hilo la saikolojia. Anawaandaaje kuelekea mechi hii ya pili ni issue nyingine ambayo kesho inawezekana tukapata majibu zaidi.
Dakika 22 zimesalia kwa timu mbili kamili za usiku. Tuko hapa, hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam 88.1. Asante ambao unatufuatilia kwa sasa kutoka Bukoba 90.1, Tabora 90.5, lakini Iringa ni 90.9, Mwanza 92.1, Moshi 93.5. Muda kama huu kesho, of course kwa namzungumzia mnyama hapa. Kombe hili limebaki ama limeondoka? Kaka, ili libaki. Ili kombe ili libaki na lisiondoke.
Libaki. Na lisiondoke.
Umevaa viatu vya Fadlu Davids.
Yes.
Kikosi hiki kikipangwa,
Berkane atoki.
Berkane achomoki.
Cha kwanza naamini
Anakula tatu vizuri kabisa.
yes, kile kile cha Fadlu.
Cha mechi ya kwanza.
Hakitabadilika kikosi cha mechi ya kwanza na pia cha mechi ya kwanza nafikiri ni kile kile.
Cha mechi ya kwanza Kamara anaanza golini.
Yes, namba 1.
Mabeki wa kati Chamo
So Aishi Manula,
Wale wale.
pamoja na Hamza.
Yes.
Kulia,
Shomari Kapombe,
Kapombe,
kushoto,
kushoto Mohamed Hussein,
Shabalala, Mohamed Hussein, yes.
eneo la kiungo alicheza
Fabrice Ngoma,
Ngoma, Kagoma na Chazi, si ndio?
Jinta Zawa.
Ya pembeni alikuwa yupo nani?
Pale juu Mpanzu.
Mpanzu, Kibu na Ateba.
Mpanzu, Kibu, Ateba.
Kwa hiyo hicho ndo kikosi chako wewe.
Kikosi.
Umevaa uhusika wa Fadlu Davids.
Yes.
Kesho Berkane anakula tatu mtungi na hili kombe lina baki.
Ndio naingia uwanjani sasa. Yes. Kwa upande wangu naamini yani Simba unajua tunaangalia sana namna ambavyo Berkane ubora wake ambao uko nao, lakini tu mimi mpaka sasa hivi naamini Simba ndo advantage kubwa kuhakikisha kwamba kombe la baki Zanzibar. Wao inasema hivyo kwa sababu Berkane game ya kwanza amefanya vizuri sana, lakini ukitizama ile game kapata magoli mawili, lakini wao alikuwa anaonekana ndo kama anata goli, alikuwa anatafuta goli la tatu. Ni kwamba naamini anapoenda game haijaisha bado. Berkane alikuwa yani kapata goli mbili, lakini namna ambavyo ana struggle kuhakikisha anapata goli moja tu la tatu, na angelipata alikuwa anaamini hii game over, lakini alikuwa anahakikisha kwamba anapata goli, lakini ilishindikana mpaka game ya pili ambapo Simba anakuja kwa nyumbani kafunga goli mbili, yupo nyumbani kwake. Ninachokiona ni kwamba tukiachana profile la benchi la ufundi ya Berkane, wachezaji, performance yao kwa Simba pia na hakika atafanya vizuri kwa sababu huko nyumbani nje ya uwanja umeshajipanga, kilichotokea goli mbili umepoteza, plan iliyobaki sasa hivi ni wewe kutokuwa na off, kwa sababu off mimi naamini ni yule ambaye anakuja kuamini, anayekuja akiamini kwamba ana asilimia kubwa ya kuchukua kombe. Game ya kwanza ameshinda, ya pili ni kwamba anakuja anachukua tu eneo nyumbani kwake, anawaza akifeli na kwa vipi wewe uko nyumbani, plan iliyoko kwako ni kuhakikisha unashinda tu. Na naitizama Berkane kuiangalia kwamba namna anavyokuja kucheza hii game ni kwamba namuona anakuja ku defense sana. So Simba ni mtu ambaye anakuwa ana force kwenda kwa attack kupata goli, na hapo kwenda kwa attack ni kwamba lazima una makini pia kwenye defense. Kwenda kwa attack lazima pia watu watakuwa wanatamani kwamba muda umeenda kuwashambulia, zile nafasi ambazo unaziacha lazima wazitumie waweze kwa kuwazibu. Wakipata goli moja kwa kuisha. So kwa Simba ni kwamba Berkane asipate goli na wao goli mbili wazipate, itakuwa ina manufaa sana kwao.
Okay. Ukijaribu kuangalia Simba utulivu mkubwa zaidi kwa second half.
Yes. Kulikuwa na mabadiliko
Ameingia Maloni kwa nani? Kwa Abdulrazak Hamza dakika 23. Valentino Doma kaja kaingia kwa Kibu Dennis.
kipindi Kipindi cha pili hicho.
Mutale ndo aliingia kweli Mpanzu dakika 80 hivi.
Ilikuwa baadaye sana, yes.
Na kule mwishoni Debora Fernandez kwa Jincha Zaua.
Mchezo
Lakini kwenye yale mabadiliko ya awali awali timu ilibadilika. Mkiniambia kwamba twende na kile kikosi cha awali napata mashaka.
kipindi cha pili mabadiliko ambayo yalionekana baada ya kuingia Valentino. Na nakumbuka hata mfumo pia, hata mfumo wa kiuchezaji ulibadilika kutoka kuwa na mabeki wanne asili hadi mpaka mabeki watatu.
Kwamba mwalimu anataka siruhusu goli nyingine. Watatu. Mohamed Hussein matumizi kwa tofauti.
Na yakawa tofauti, na tukamwona Valentino ndo akitumia kama wing back wa kushoto, na operation zake nyingi zilikuwa kwenda kushambulia, na alikuwa pia ni mtu ambaye anaongeza namba kipindi cha kuzuia. Tulikuwa na mpaka mabeki watano, na yeye ndio anafanya kazi kubwa sana kuweza kupambana na mawinga wa RS Berkane. Kwa hiyo kitu kilibadilika kiuchezaji pia. Hata Fabrice Ngoma pia niliona uchezaji wake ulibadilika. Eneo la kushoto ndo ambalo mara nyingi nilikuwa namuona akicheza kule, yeye pande hule, lakini pia Valentino Ngoma, na katikati pale alibaki Yusuf Kagoma, kitu ambacho kwa asilimia kubwa kilileta utulivu eneo la kiungo. Sasa ile plan ya kipindi cha pili ilitegemea namna gani ambavyo Berkane walikuwa wameweza kuiatreni Simba kwenye mpango kazi wa kipindi cha kwanza.
Okay.
Lakini kama haitoshi pia ilikuja na vitu vingi ikiwemo kupunguza ukali wa RS Berkane kuweza kuongeza mabao mengi zaidi. Ndio maana licha kwamba walibadilika wakaweza ku control match, bado hawakuwa na uhatari kwenye kushambulia. Maana ni plan ambayo ililenga zaidi kupunguza hasara kwao wasifikiwe zaidi. Sasa hii mechi ni ya pili, si mechi ambayo Simba anaingia kiwanjani asifunge mabao mengi sana.
Okay.
Anataka naye afunge mabao.
Tutamzuia, tutaweza. Sasa ndugu yangu, pamoja na ninyi wengine humu ndani, tumalizie. Japo kuna mengine ya ziada hapa. Twende nje ya uwanja. Nje ya uwanja. Simba kwenye kuposesi mpaka saizi ni 99% kwa moja.
Ukiwa nyumbani Afrika kawaida tu hiyo.
Ni kawaida sana. Sasa nje ya uwanja, hamuoni maybe hizi pressures zinaweza zikaathiri performance za wachezaji?
Pressure za kwa wachezaji wa Simba au Berkane
Yaani vikao kwenye hili juma vifuzi vilikuwa vingi mpaka leo bwana mtu ananiambia bwana, yani saizi ni mwendo wa mazungumzo tu, kesho kesho. Hivi ikitokea mtu amepania kiasi hiki, haiwezi kuwa athari zaidi.
Sasa hiyo inategemea pia na namna mchezaji ambavyo anachukulia hicho ambacho kimetokea.
Utayari wake.
Sababu unajua inawezekana ikawa kwa sababu ndo mara ya kwanza kwa Simba kuweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho. Inawezekana ikawa ni timu ya pili kwa Tanzania kufika fainali. Kwa hiyo bado ujue kwa Berkane sasa hivi inawezekana kwao wakawa tayari ule upya umeshawatoka kwa sababu ni maisha yao ya kawaida kufika fainali. Ndio maana kama unakumbuka ile mechi Berkane walikuwa wakifunga goli wanashangilia kidogo wanarudi.
Mashazoea.
Yaani mtu afunga goli mwingine kachukua mpira arudisha kati. Yaani wanaona ni maisha ya kawaida yani kwao kufika fainali. Kwa mchezo wa kwanza kuweza kufunga goli bado haitoshi wao kuweza kumaliza mchezo. Kwa hiyo hili linategemea pia wachezaji mna utayari upi, sababu kwenye huu mchezo kwanza unakuhitaji wewe kama kocha. Ukishamaliza kuandaa mbinu zako kila kitu, na kuhitaji kuna wakati hata urudi kwa Mungu wako. Umuombe wachezaji wangu waamke katika zile siku zao. Unajua binadamu jinsi tulivyo, inawezekana ikawa mimi naweza nikawa Brain, unaweza kuwa mchezaji bora sana, bora kuliko, ila siku ambayo unategemewa ya mchezo kucheza vizuri ukawa hujaamka vizuri.
na mkahovi.
Yaani ovyo tu, yani just ni kama binadamu jinsi ulivyo, kuna siku utaamka ujisikii kuongea na mtu. Yaani hivyo ndivyo mabadiliko ya mwili ya binadamu, you can't control them. Kuna wakati pale ambapo unatamani mchezaji wako aweze kucheza katika kile kiwango ambacho unamtegemea, bahati mbaya anaweza kuwa labda akashuka. Yaani huwezi kwa control. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kingine inawezekana ikawa mwalimu anatamani sasa hivi wachezaji wake waweze kwa hiyo zile dakika 30 za mwanzo zile ndio ambazo zinaweza zikaamua mchezo unakwenda katika uelekeo upi. Kwamba mchezo unaenda kwenye uelekeo ambao ni chanya au ukawa kwenye uelekeo ambao ni hasabu.
Yes.
Kwa hizo dakika 30, dakika ambazo yoyote yule anaweza akaweza kupata matokeo, whether akawa ni Simba, whether akawa ni RS Berkane. Mimi kwa kidogo tu hapo kutoa tahadhari kwa vitu viwili ambavyo vya msingi sana Simba wanapaswa kufanya kwenye mchezo wa kesho, vya msingi mno. Cha kwanza, kuzuia mipira iliyokufa. Kwa sababu unajua inawezekana wana shida hiyo.
Wana shida hiyo pia.
Yaani sio afu hiyo shida sio shida, hiyo sio shida ya Simba tu.
Shida ya jangwa la Sahara hiyo.
Yanga.
Jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara ni shida yetu.
Yaani hiyo yes.
Oh.
Umeona hata Mamelodi goli alilofungwa leo. Yaani huku kusini mwa jangwa la Sahara.
Tutuzungumzie huyo, tuachane na Mamelodi.
Yes. Yaani okay.
Tuachane na Mamelodi.
Huku kusini mwa jangwa la Sahara au niachane hapa nchini kwetu Tanzania. Timu zetu nyingi sana, jaribu kwa kufuatilia Brain, magoli mengi yanayofungwa NBC Premier League. Mengi yanatokana na mipira ya kona. Yaani tuna hiyo shida katika mechi ambayo Yanga anafungwa na Almas, nani yule?
Mpira ya juu kiujumla.
Yupi?
MC Alger. Si alifunga magoli ya namna ile, magoli ya set plays.
Msiaje.
Yani kwetu imekuwa ni shida.
Yeah. Ya kule Algeria.
Na unajua kwenye ule mchezo, angalia kona ambazo walikuwa wanapata RS Berkane.
Hata finali ya Yanga na USM Alger.
Inawezekana isi hit target, lakini kila ambayo inapigwa unakuta wa kwanza kuweza kuattack ni mchezaji wa RS.
Na hatari.
Sasa hiyo ni hatari kwa sababu kama wanaweza hicho watakuwa wamefanyia kazi uwanja wa mazoezi.
Okay.
Kingine ni kupoteza mipira katika maeneo ya hatari. Wana RS Berkane wana watu wengi ambao wanaweza kupiga mashuti nje ya box. Kwa hiyo unapokuwa unapoteza mpira kwenye eneo la hatari, mchezaji anaweza asiamue kupiga pasi nyingi akashuti mpira pale pale, na imeonekana kidogo ni madhaifu ya golini mwa Simba kwenye mechi hizi za hivi karibu, lakini wakiweza kucontrol hayo na kuweza kutumia nafasi wanaweza kuzitengeneza, I'm sure lolote lile linaweza katokea.
Okay. Yes.
Hii ni football, hatuwezi tukamaliza maneno.
Okay, ukisinzia kidogo tu wale wajomba vimo vyao vina support pia.
Na kingine hapo kwenye issue
Unataka kuongeza kitu gani ndugu yangu?
ya kwenye hiyo issue ya vikao. Vikao vifanyike tu wawezavyo, lakini wape muda wa kupumzika.
Mapumzike.
Ya, kwa sababu nishakusikia story ile finali ya 93 kwamba hawakulala, walizungushwa sana, pelekwa huku rudisha huku, pelekwa huku rudisha huku. Kwa hao mambo waepuke. Na uzuri ni kwamba baadhi ya viongozi ambao walikuwa kipindi hicho wengine wapo, akiwepo Hassan Dalali ambaye juzi tulikuwa na kitoa historia. Kwa hiyo vikao vifanyike, lakini muda wa kupumzika ni muhimu sana. Yaani mchezaji akikesha hajapumzika huwa inasumbua sana. Ndio maana hata timu nyingi kipindi kile mambo hayajabadilika. Timu yenyewe ilikuwa inaandalia sio hoteli, magari, wanakupeleka sehemu ambayo kuna kelele ili usilale. Afu kesho ndio uende uwanjani ukiwa umechoka.
Okay, kiungo wa Berkane bwana huyu anaitwa Mamadou Kamara.
Amin.
Leo kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kwamba kisaikolojia tulikuwa tunajua kwa Tanzania tukija game hii itachezwa kwa Mkapa. Na ukicheza kwa Mkapa of course unapoteza, na tunafahamu hilo.
Umeisha.
Lakini tumefurahi sana kwa sababu tunacheza hatuchezi kwa Mkapa. Maana wanacheza New Amaan Complex.
Complex.
Kwa maelezo hayo mafupi tu, hii ni 50-50. Sasa
Kwa kumbe Mkapa
Iko
bwana, nimeona taarifa hapa.
inaogopwa.
Milioni 30. Hii ni nyongeza ya mama. Nyongeza bao.
ya mama
Milioni 30 kwa kila goli.
30.
Mmenielewa ndugu zangu?
Mimi cha kwanza naamini kesho Simba ana uwezo wa kutusurprise sana.
Kweli.
Yes, kweli, kwa sababu tusiangalie upande mmoja tu, ndio mpira wa mguu ulivyo.
Na ndo mpira wa miguu.
Unajua Berkane inawezekana ni mzuri sawa, lakini kwa upande mwingine tumeangalia Simba anaweza ka surprise. Advantage kwa nyumbani, na tumemsikia Kamara hapo kwamba uwanja wa Mkapa na wa Zanzibar, mimi naamini ni ardhi moja, ni kitu kile kile. Yaani ni kama umetoka sehemu, yani umetoka hapa umeenda chumbani, basi kitu kile kinachoona ni kwamba kutoka sebuleni umeenda chumbani, yani nyumba moja hiyo. Nachoona ni kwamba ni mipango tu, kwa ukitizama Simba ameamini amesha lose game ya kwanza. Game ya pili ni mipango ikiwa sahihi nje ya uwanja amewini, chochote kinawezekana.
Okay, anyway. Bwana, milioni 30, mimi nataka niwaulize ni swali.
Nataka nikuulize swali.
Maza amezungumzia hiyo issue.
Ndio mimi nataka niulize hizo milioni 30 ni kwa goli au kwa ushindi?
Milioni 30. Kwa kila goli ili mpate ushindi.
Kwa kila bao.
Sio upate goli afu upoteze.
Kwa hiyo tusipochukua ina maana hizo milioni 30 zinaenda.
Sasa wanachukuaje wakati
Kwa hiyo kwa mfano mechi kaisha haba 2-2.
Yaani ushinde.
2-2? Maana yake mmeenda penalti.
Mimi penalty vipi sasa?
Hapa penalti vipi anaondoka anachukua Berkane kaka?
Mimi nina imani kitu kimoja. Kwenye 2-2. 2-2 kesho.
2-2.
Hiyo hapana. Hiyo huwezi kupewa.
Kwa hiyo ni goli lakini kwa hiyo ni 2-2 lakini inabidi ushindi.
Nikajua 2-2 kwenye aggregates. Hapa mama ni issue ya ushindi. Ni ushindi.
Wewe ushinde. Sasa mbona ipo hivyo toka zamani?
Okay. Ila anyways, wangewapa tu.
Ai, inawezekana akapewa lakini.
Ongea hapa nini?
Unajua kwa nini nakwambia Brain? Ujue inawezekana kwa iko hivi, inawezekana ikawa sasa hivi kila mtu matarajio yamekuwa ni makubwa, lakini kipindi mimi nakumbuka kauli yangu ambayo nilizungumza kipindi msimu tu unaanza, nisema mafanikio yoyote au eneo lolote ambalo Simba watafika msimu huu, whether watafanikiwa kuchukua taji la ligi kuu, watafanikiwa kufika finali, whether watachukua hawatochukua, kwangu mimi siwezi nikalaumu, kwa sababu unajua inawezekana ikawa tunasahau bado Simba inajengwa.
Angapa nini?
Yaani Simba still ipo katika ujenzi. Hamnaga timu ya mpira wa miguu ambayo inajengwa kwa miezi 4, miezi 5. Hiyo timu haipo. Ndio maana tunaona makocha wengi wanachukua project ya miaka 3 mpaka 4. Yaani inaweza kakliki project kwa mwaka mmoja, lakini inaweza isikliki kwa sababu hauwezi ukacontrol labda kukliki kwa project wewe mwalimu. Kwa hiyo kwangu wangewapa tu, yani binafsi Simba hapa mpaka walipofika, inawezekana ule ukubwa wao ambao wako nao, mbinu za mwalimu, lakini binafsi wamejitahidi kufika hapa ambapo wamefika.
Okay. Hizo pesa. Wanaweza akafikiriwa na kuelewa. Kwa hiyo unamuomba Mheshimiwa Rais.
Awape tu. Hata wakifunga goli awape, whether watachukua watachukua, lakini awape tu, itakuwa ni hamasa kwao.
Tunaenda break, itarejea hapa. Tuna wananchi Young Africans bwana, ndoa yao na Stephane Aziz Ki, Hamisa Abdurrahman, sio Hamisa Mobetto. Huyu ni Hamisa Abdurrahman anasikika hapa.
Ipo Imani Joaki mteule pia Nsajigwa Senior. Mimi ni Mpato Jizi Brain Mpogole. Asante kwa wakati wako ambao unaendelea pia kutufuatilia kwa sasa kupitia YouTube account yetu, tupo live, lakini pia kupitia handle ile ya Brain Mpogole. Asante pia ninyi nyote, na ninapita na maoni yenu bwana, dakika chache zinazofuata, na nimeona mpo wengi sana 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 sana. Maoni yenu bwana naona ni positive. Wengi wana matumaini mnyama anatoboa. Mheshimu ndoto zangu ambazo jana niliwaambia hapa, mara niliona mnavyonishambulia, mnaona kama
Unaota mchana.